Na jana mwendo wa saa 9 OCS wa Luanda alikuja na cruiser kwa stage ya Siaya stage, akashika pale pikipiki 10, akaulizwa makosa ya pikipiki zimefanya ni nini, hakuweza kujibu maswali, anasema watu waende station, na hiyo ndio iliprovoke vijana wakaamua sasa akuje kwa ground aambie wananchi ni nini inaendelea. So wakati vijana walianza maandamano ya amani jana, akaleta vijana wake wakapiga vijana wetu marisasi, wakaua vijana wetu jana wawili, na mpaka wa leo maandamano inaendelea. Saa hizi tunasikia ni zaidi ya pikipiki 20 ambazo ziko ndani ya sele, na pia kuna viongozi ambao wameshikwa. Wameshika treasurer wetu wa sub county.
Ili tumalize hii mambo, tunaomba ya kwamba pikipiki zetu tuletewe na vile walichukua waturudishie hapo, tuletee viongozi wetu ambao wameshikwa, la sivyo tunaandamana kuanzia jana mpaka vile watafanya hivyo. Biashara zitasimama, usafirishaji utasimama, tutakuwa hivi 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 mpaka vile watatuletea maneno zitasikika.
Bodaboda power. Bodaboda power. Hatuwezi kukaa hii Luanda na polisi anakuja hapa ati wewe ni mgeni, alafu unaanza kushika watu ya bodaboda kuweka ndani ya sela. Kwani sisi ni mang'ombe? Tumesema kwamba hii maandamano inaendelea hadi OCS atoke hapa Luanda aende. Tunataka watu wenye wanaweza dumisha amani hii Luanda. Hii Luanda ni mahali penye watu wa Mlembe wanakaa. Sisi ni watu ya amani. Lakini mtu akituchokoza basi tunakuanga watu wengine wabaya sana. Sasa vijana wamekasirika, hii barabara saa hii haipitiki. Officials wangu wameshikwa, watu pikipiki wengi wameshikwa kwa cell kabla hawajawachiliwa. Hii kitu inaendelea mpaka watawachiliwa. Jamani, itakuwa hii Luanda. Mimi naita Miruka Johannes chairman, lakini nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Wale walioshikwa, wale wenye wako cell ndani kwa police station Luanda saa hii waachiliwe, na zile pikipiki zilizoshikwa kwa za hao vijana ziachiliwe. Ndo
Kwa majina mimi ni kama Master of Ceremony wa Luanda bodaboda yote, lakini jambo lenye lilifanyika jana lilituudhi sana kama wana bodaboda, kwa sababu maaskari wakikuja wanakuja wanachukua pikipiki, umechukua kama loan, umepewa pesa na members kama uende uchukue pikipiki, na unapata kwamba venye unaenda kuchukua kwa pikipiki unapata kwamba hujapewa logbook, lakini askari anakuja na kuambia anataka logbook, na hata ukienda kuchukua pikipiki na cash huwezi pewa logbook, lazima iwe in process. Sasa sisi tungeomba kwa amani, sisi Luanda sisi tunapendaga amani. Maandamano inaweza fanyika na kaunti zingine zote, lakini Luanda sisi tume maintain amani. Sisi tungeomba pikipiki zenye zilishikwa zote ziwachiliwe na wa maintain amani.
Tumeathirika for now, hatujafanya biashara yoyote, si mboga, si nyanya, everything fanya kimeathirika. Hatujafanya leo biashara na hatuelewi nini inaendelea, so mtuweke wazi.
Vita inatoka huko, watu wanakimbia wakikanyaga kwa vitu zetu hapa, tujatandika juu ya watu, na tuko na watoto wanataka wakule, tuko na watoto wanataka wasome. Sasa tuko na marisasi inatoka huko, wanataka kutuua na marisasi hapa kwa stage, na sisi hatuko huko kwa barabara, tuko na shida. Serikali tusaidie jameni, ama waone vile watatufanya. Waheshimiwa, watusaidie tuone vile tutafanya.
Alafu mtu kama amekosa, wamekosana huko, wanakuja wananyang'anya wamama, tena wanachukua mali badala waende kwa maandamano yao, wanavunja ma supermarket, wanaiba. Sasa tunauliza, je, serikali OCS wetu atutetee, MCA ako wapi? Tunauliza chairman wetu, chama shida na tuko na watoto, eh? Mbele ako wapi atusaidie?